Mmesikia, naitwa Julian. Hii ndio wiki yangu ya tatu. Kabla nikuje hapa nilikuwa niko na shida ya mgongo. Pande yangu ya left ni shorter na hamwezi mka notice na ilikuwa imeaffect spinal cord yangu. Mama umeniangalia sana. Lakini nilizaliwa hivyo, lakini unaona vile unaendelea ukizeeka ndio mashida inaanza kujitokezea. Kabla nikuje hapa nilikuwa nimevisit mahospitali mengi, hata nilikuwa nimeenda matherapy mingi, lakini ikafika wakati nerves ikakuwa too much kwa mwili yangu, imekaliwa sana, nilikuwa naanguka nikitembea na wewe nasikia sina mguu, naanguka chini. Kuna madha mwingine hajafika, angekuwa hapa angesema, juu sio mara moja au mbili tumekuwa tukitembea na yeye, naanguka naanguka, na sio ati pande nyingine. Mi sina sukari, sina pressure, sina ugonjwa ingine, hiyo tu ndio ilikuwa inanisumbua sana. Ikafika wakati nikaenda Nairobi Spine. Huko wakaniambia wewe shida yako ni na hapo ndipo nilijulikana niko na shida ya mgongo. Sasa wakati nilikuja hapa, my cousin kama ametoka yule alikuwa hapa anajua hiyo shida. Wakati alisikia mambo ya catcpower aliniambia hebu lete, aliniambia na Kikuyu rehe magũrũ mau maku na gũkũ ti ũragwo ũguo ta mũndũ wa kĩbaba. So mimi nilikuja tu, na siku ya kwanza nilikuja nikasoma, nikaongea na Brian na kina Jennifer na Patricia. Mimi hata sikurudi na sikuwa na kuza kuingia kwa mashini. Hapo hapo niliwaambia mimi hii kitu nitaingia, nikaingia ndani. Na wakati nilianza nimeona utofauti mwingi sana. Juu mimi stairs nilikuwa naona stairs nastuka. Nasema sasa hata kwangu kwa nyumba tunapandanga stairs, mara mingi nilikuwa nalala kwa sitting room. Juu nashindwa kupanda stairs niende bedroom. Asubuhi nikiamuka, nilikuwa naamuka najiuliza sasa leo ni siku gani, nitatembea, nitaenda. Hata unasikia huna mguu. Ilikuwa too much. Mpaka nikaomba Mungu nikamwambia Mungu, mimi sitaki kukua kiwete. Nilikuwa naona kama nitakuwa kiwete. Hata watu wetu, my brothers and my sisters, walikuwa worried sana. Juu kama umeenda mpaka Nairobi Spine unaambiwa hiyo shida, nikasema sasa hii itakuwa kiwete, itakuwaje watoto wangu nao si itawa affect sana. Lakini wacheni niwaambie, nilikuja hapa siku ya kwanza, nilipata mzee mwingine na yuko hapa leo anaitwa Wainaina. Nikampata hapa, tukaanza sasa kuongea, akaniambia vile alikuja hapa, alikuja na mkwaju, lakini siku ya tatu ni yeye alijileta, hata alikuwa anapanda hii stairs. Na mimi nilikuja on a Friday, sijai sahau, nikakuja Saturday. Hiyo weekend sasa sikuenda church juu nilisikia ni kama nimepewa mwili ingine, nilikuwa tu nimerelax, hata kubed singebed, lakini saa hii hata ukinikimbiza utanipata. Stairs napanda, nakuja kama kujipima tu, nakuja hapa chini kwa stairs nakimbia juu. Yaani imekuwa kitu ingine hata sijui. Wacha niseme Mungu amefanya maajabu. Hata nilikuwa tunaongea na mama yetu tukaambiana, Mungu ni wa maajabu, anapea mtu ujuzi, sio dawa. Juu dawa umekunywa mpaka unasikia hutaki kunywa hizo dawa tena, yaani unasikia kabla ukunywe unasikia harufu yake na haujaimeza juu umeichukia hiyo dawa ya pain. Lakini Mungu amenisaidia, nimekuja hapa, hii ni wiki yangu ya tatu, lakini mimi nishapona. Saa hii hata kucheza ball naweza cheza, kukimbia naweza kimbia, I can do anything and I thank God. Na nashukuru Catch Power, hata yule aliinvent hizi machines. Juu saa zingine unakunywa hizo dawa zinakuletea mashida zingine, lakini wacheni niwaambie, pengine mnaniona mimi hivi, mnaona kama mi si mdogo, mimi ni shosh. Mimi ni shosho. Juu ukigonga 50 na huko si wewe ni shosho, lakini nimeona maajabu hapa na nimejaribu sana, nimesema mimi hata nikipona sitabaki nyuma, nitaendelea. Nimeambia marafiki wangu hapa na wako wengi hapa, hata wengine hawako hapa. Nimepigia marafiki, kujeni muone, na ni wengi hapa, wengi sana, wengine kutoka Murang'a, wengine kutoka Thika, Wako hapa na wanakujaga hapa na tutaendelea hivyo. Mungu atusaidie tuendelee hivyo, hata sisi tusaidie hao wengine. Vile unapona, vile unaendelea ukipona, itia rafiki akuje aongea na Brian, waambiane hata vile hiyo malipo itakuwa. Hakuna mtu nimeona hapa amefukuzwa, ameambiwa pesa yako ni kidogo. Hapana, sijaona hivyo tangu nianze kukuja huku. Kwa hivyo tuambie watu, wacha watu wakuja wapone. Juu Central tuko na shida sana ya miguu, sijui ya arthritis imejaa huku. Tuambie, mimi hata nitaleta baba yangu, nitamwendea hata akae kwangu, hata kama ni 2 days, akuje hapa kwanza asikie hiyo, na najua itakuwa mzuri. Wacha tuambieni mpaka family, neighbors na hata marafiki wale tunafanya biashara na wao, wacheni wakuje na wao wapone. Ingekuwa unaona mtu mmoja akiwacheka, familia mzima inakuanga na hiyo ugonjwa.
Na shida eh.
Juu kama wewe una shida hapo ukilialia, una affect hata wale wangekuwa wanatoka nje kwenda kutafuta. Kwa hivyo wacheni tusaidiane, tukuje hapa ndio kila mtu apate nafuu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki Catch Power.
Thank you.